Twende viwanjani. Rekodi ya matokeo ya sare katika mechi baina ya Azam FC na Yanga Afrika imeendelea kutamalaki kila timu hizo zitapo ama zinapokutana katika michezo ya Ligi Kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, hasa ile ya kiushindani kwenye soka, ambapo kwa timu hiyo leo zimetoshana nguvu kwa sare tasa. Yanga Afrika wameingia katika mechi hiyo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mtibwa katika michezo ama katikati ya juma, ikiwa na pointi 14 katika michezo yake iliyotangulia, ambapo sasa inafikisha ama inakusanya pointi 15 kutokana na sare ya leo katika michezo wake wa nane. Kwa upande wa Azam walioingia kwenye mchezo huu wakiwa na alama 11 katika michezo iliyotangulia, sare hiyo inafanya pia wafikishe pointi 12 katika mechi yao ya tisa. Kwa mara ya mwisho timu hizo zilikutana katika mechi ya Ngao ya Jamii, ambapo baada ya sare mchezo hatua ya iliamua mshindi wa mechi kwenye matuta yaliamuliwa ni nani bingwa wa mwenzake kwenye hilo eneo. Kwingineko jijini Mwanza, wageni kwenye mechi iliyofanyika katika dimba la CCM Kirumba, Maji Maji Songea wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji Toto Africans na kuifanya timu hiyo ifikishe pointi 6. Toto Africa walipata bao la kuongoza kupitia kwa mchezaji Yusuf Mpilili, goli ambalo limeidumu hadi kipenga cha mwisho. Basi timu hiyo imefikisha ama ingefikisha pointi 11, jambo ambalo hata hivyo ukitazama mwenendo wake halikuwezekana. Majimaji alipata mabao yao mawili kupitia kwa Mkongo Peter Mapunda na kuifanya timu hiyo sasa kupata ushindi wake wa pili tangu kuanza kwa ligi hiyo, ambao mshindi wake wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Mbao FC ya Mwanza walipokutana mjini Songea katika ushindi wao wa kwanza waliovuna wenyewe. Katika michezo miwili iliyofanyika pia hii leo, Mtibwa Sugar wakiwa nyumbani wamelazimishwa suluhu ya kutofungana na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro na kuzifanya timu hizo zigawane pointi katika mchezo huu. Mtibwa wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa na Yanga Afrika katika mchezo uliopita wameshindwa kuikabili Prisons iliyokuwa na wachezaji pungufu kufuatia mchezaji mmoja wa Tanzania Prisons kutolewa kwa kadi nyekundu. Wakati Prisons wakipata pointi moja ugenini wao, Mbeya City wakapoteza pointi zote tatu walipokuwa ugenini mkoani Pwani kucheza na Ruvu Shooting katika uwanja wa Mabatini.